Wewe kibenteni una mwanamke mwingine. Mungu aisimamisha dunia amenishuki. Yaani mpaka kibenteni anapewa wanawake wawili, mimi nani sijapewa? Ah.
Yaani wewe akili zako fupi sana wewe. Wewe ukaona niona mimi kibenteni au? Au nafikiri labda nakaa humu ndani na mimi na leo. Mimi na mambo yangu kibao. Na isitoshe wewe unatakiwa kuwa kama mtu mzima bwana. Vitu vingine unajiongeza. Sasa sikia, fanya hivi. Hiyo issue inatakiwa unifichie bwana. Huyo mwanamke asijue.
Nikufichie?
Ndio. Ufunge hilo bakuli lako.
Yaani kama sio kunipa mtu mmoja, mimi siwezi kuficha. Yaani ile friji lilokuwa humu ndani, bwebwe, yani muda wote linakaa wazi. Mwa baba baba, baba baba, nalopoka mwenzio.
Wewe unazingua sasa. Wewe na wapi simba anagawa nyama? Sikia. Mimi nitakupoza.
Unanipoza na nini? Unanipoza na nini?
Nakupa hela, sikia hali yenyewe ngumu, mimi nitakupa 5,000. Wewe zuie 5,000. Siku tukikutana nakupoza tena.
Ah, 5,000 bado. Yaani mimi nifiche siri kubwa kwa 5,000? Ah, 5,000 hapana bwana. Yaani siri kubwa ile. Yaani nikisema hapa nibundue bundue hapa, hapa kaliki kuna. Najifungia. Siri kubwa hiyo.
Sawa, wewe mwanaume na mimi mwanaume. Hali ngumu. Sasa wewe chukua 5,000 alafu mimi nitakuongeza.
Hapo sawa, mimi ndio nakukubali wewe. Ah, mwanangu kibenteni.
Sema kausha sasa.
Ah, Mungu wewe, yaani anampa watu wawili wawili wakati mtoto mazaga hana. Ah.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda.
Halo. Habari. Habari za huko? Vipi mzigo wangu umefika salama? Ah, umefika salama eh? Hebu jaribu kukagua kagua. Salama eh? Uko sahihi kabisa. Umekamilika? Ukague vizuri bwana. Usije kaita shoti hapo. Ah, sawa. Kuwa makini bwana. Mimi kama lolote itatokea hapo mimi nakukata mshahara wako. Mimi sipo, nimetoka mara moja, niko daa huku. Basi sawa, angalia vizuri.
Shangazi.
Eh? Halo, hebu subiri kwanza. Be? Unasemaje?
Shangazi.
Eh.
Hivi yale maneno uliyomwambia Ana, ulikuwa upo serious au ulikuwa unafanya masiara?
Niko serious. Maneno aliyokuambia Ana ni kweli. Yaani yuko sahihi.
Shangazi.
Eh.
Mimi najua ulivyotoka huko kuja kutusalimia sisi hapa. Nikajua wewe umekuja kwa ajili ya kutuona sisi, kutupa baraka na neema kwenye ndoa yetu. Lakini imekuwa tofauti. Kwa nini unamchukia mke wangu kiasi hiki?
Simtaki. Na ndio maana nilimwambia hayo maneno.
Unamaanisha nini?
Mimi nimemkataa yule binti. Kwanza ana maadili mabovu, anavaa visuruali, anavaa vinguo viko wazi. Lakini mimi sijampenda yule msichana. Lakini yule msichana wa kazi mimi ndio nilompenda. Nimemuona ana maadili, lakini yule wa kwako hapana.
Lakini shangazi, kumbuka mimi ndio niliyemuoa yule mwanamke. Na kipindi nakaribia kufunga ndoa, nilikupigia simu ya taarifa. Lakini sikuambia ni mwanamke gani ambaye namuoa. Na ulipokuja hapa nilitarajia wewe utakuja kutupa baraka na neema, lakini imekuwa tofauti.
Yaani mimi nishakwambia yule mwanamke simpendi. Hapana, siwezi kutoa baraka. Yaani hata iweje, pale baraka hakuna.
Kaka samani, naomba nikuulize. Pale anapoishi Lamson anaishi na nani?
Yaani kabla sijaanza kutia neno, una shilingi ngapi?
Nakupa 5,000.
5,000? Yaani aliniambia nitoe siri kanipa 5,000. Na wewe unataka nitoe siri unanipa 5,000. Ndio nitakuwa nimefanya nini? Kila neno langu moja nagharamia hela. Mimi naishi kwa hela. 5,000. Labda niondoke, utaangalia wakati mwingine. 5,000 mimi mwenyewe nitoshelezi kwa kweli.
Basi nakupa 10,000.
10,000 unanipa?
Ndio.
Ah, sasa Lamso pale kwenye nyumba yangu mimi anakaa na mdada mmoja hivi msemi hivi mkubwa, mtandamo umenyanyaa nyama, una minyama, umenenepeana navyokwambia, kika kika liko hivi, umeona?
Huyo mdada anaitwa Aisha. Na kipindi alipokuja kupanga alikuja huyo mdada Aisha. Nikawapangisha kwenye kile chumba mwenyewe, nikajua yuko peke yake, nifaidi ile minyama, nifaidi ile misantira ninavyokuambia. Oh. Kumbe anakaa na Lamso. Ninavyokuambia. Yaani Lamso mule ndani anakaa na huyo mdada anaitwa Aisha.
Oh, kumbe.
Ne, ndo habari ndo hiyo.
Hapana. Siwezi kutoa baraka. Yaani hata iweje, pale baraka hakuna. Mimi yule mwanamke simtaki. Na unafikiri ile kabila lake lenyewe silipendi. Unakumbuka mimi si niliolewaga na nani? Na Wakurya. Wakurya sio kabila lile. Mimi simtaki bwana.
Lakini shangazi, haya mambo unayoyasema ni mambo ya kizamani. Alafu isitoshe, sasa hivi maisha yamebadilika. Ni zama mpya hizi. Kwa hiyo mtu anapooa mwanamke, yeye ndiye anayechagua mwanamke gani wa kumuoa ambaye anamfaa. Alafu yule mwanamke ni msichana mzuri, mpole, mstaarabu, hana shida yoyote. Labda tu haya makabila yao, lakini yeye kama yeye hana shida. Na mimi sifikiri kama wewe unaweza kuleta kisasi mpaka kwenye familia hii ya mke wangu ambaye hahusiani kabisa na kipindi hicho. Mimi nilijua utakapokuja hapa ndio tutafurahia ndoa yetu, utatupa baraka, tutatuneemesha nini na nini, lakini imekuwa tofauti kabisa.
Yaani mimi nataka nikwambie sitatoa baraka yote kwenye ndoa yako. Hapana. Mimi simtaki yule mwanamke. Sitatoa baraka yoyote kwenye ndoa yako mwanangu, nataka nikwambie. Kwanza kumbuka nimekulea tu ukiwa mdogo, lakini siwezi kubali eti huku ukubwani wewe ukaharibikiwe. Yule mwanamke siku ya kwanza tu nilivyomuona, kwa kweli maadili yake sijayapenda. Yaani unajua mwanamke yote siku ya kwanza, sio lazima mkae naye wiki, sio mwezi, sio mwaka. Siku ya kwanza tu tunamjua mwanamke, lakini yule mwanamke sio mwanamke. Mimi namtaka yule mfanyakazi.
Ina maana Lamso ananidanganya mimi anaenda kazini, kumbe anaishi na mwanamke.
Kwanza wewe si uliniambia wewe yule pale kaka yako, yaani mtu na dada yake, si ndio?
Hapana, yule ni mpenzi wangu, aliniacha mimi, alinitelekeza peke yangu huko, akaja huko na amesema anakuja kufanya kazi.
Lamso, acha baba. Basi ndio hayo mimi nayajua. Lamso mule anakaa na mwanamke anaitwa Aisha. Sasa kabla sijaondoka, ile langu mimi naipataje?
Hiyo hela nitakutumia kwenye simu.
Ah, unanitumia?
Yeah.
Ah, sawa.
Yeah.
Lete. Mimi nipate 10,000, ai na ile 5,000, 15,000.
Ah, andika namba yako.
Ah! Matambo hayo. Ah, ndoto zangu hizo. Na mimi nikipata hela ya kodi nanunua kama hii. Hii hapa. Ah. Lamso huyo. Haya bwana.
Jina lako nani?
Jina litakuja hapo Alfred Makweba.
Ah, Makweba.
Ndio jina litakalokuja. Mimi naenda basi langu nitumie.
Nitakutumia.
Haya.
Nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka.
Mwanangu Jenifa, nimekuita hapa kwa swala moja tu.
Abe mama.
Nilikuwa naomba, yani humu ndani unamoishi, nataka nikupe mbinu moja ya jinsi mwanamume akupende. Mimi nataka mwanangu akupende. Yaani humu ndani lazima ujiachie, uvae nguo, kikanga kimoja kiko hapa au kimtandio, wakati humu ndani unaendelea na shughuli zako. Lakini sio mavazi unayovaa. Kile nikikuangalia mavazi yako utafikiri vile yani wale walokole, sio waimba kwaya, au masista. Haya mavazi gani haya?
Lakini mama, siku ile tu dada Ana aliniona nimevaa kanga moja, akanipiga marufuku, akaniambia marufuku kuvaa kama hivyo, hata nguo fupi ambazo hazina maadili.
Dada ana kitu gani wewe? Kwani ina maana kila siku anashinda humu ndani?
Huwaga hayupo hapa nyumbani.
Si huwa anatoka. Anapotoka nawe ndo hapo hapo unaingia. Na wewe ndo hapo hapo unafanya mambo yako.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali.
Ana,
Abe baba.
karibu.
Asante baba. Shikamoo baba.
Marahaba za kwako.
Nzuri baba.
Kulikoni, mbona saizi?
Baba, mimi sijisikii vizuri kabisa.
Jisikii vizuri?
Ndio baba.
Basi karibu ndani unielezee.
Sawa baba.
Umenielewa? Mimi nataka wewe mwanangu ndo akupende. Kwa hiyo endapo utamuonyesha muonekano wako, basi mwanangu lazima akupende, na akikupenda tu mimi lazima mwanangu atakuoa. Ana yule mimi atamwacha tu. Mimi nitamshawishi mpaka amwache Ana. Yaani ufanya mbinu zozote kama ninavyokuelekeza mwanangu. Umenisikia?
Ndio mama. Nitajitahidi kuvaa hizo nguo.
Haya, nenda kaendelee na kazi zako.
Sawa mama, nashukuru.
Haya. Yaani huyu mwanangu lazima atamuoa tu huyu binti. Yaani atamuoa tu Jenifa. Huyu Ana mimi hata simpendi kabisa. Simpendi kabisa.
MKE MDOGO, MKE MDOGO, MKE MDOGO, yeah. MKE MDOGO, MKE MDOGO.
Mwanangu, vipi, naona tangu umekuja hapa hauko sawa, kuna shida gani?
Baba, naona mimi ndo inaenda kunishinda.
Kelele wewe.